Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ZUCHU pamoja na AALIYAH. Sasa hivi bwana, unavyoambiwa ni kwamba kule mambo yametaradadi kati ya AALIYAH pamoja na ZUCHU, na tunafahamu moja kati ya stori ambayo kiukweli ilikuwa inazungumziwa sana baina ya hawa watu wawili ni kwamba wote wako katika penzi moja, yaani AALIYAH pamoja na ZUCHU wote ni wanachukuliwa na Diamond Platnumz. Sasa Mange Kimambi akaja akasema kwamba mtu ambaye anapewa sapoti sana na familia ni AALIYAH. Ndo mtu ambaye anaonekana kusapotiwa sana kwamba inatakiwa aolewe na Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa ZUCHU yeye ikawa anasapotiwa tu na mashabiki pamoja na familia yake mwenyewe, lakini familia ya Diamond Platnumz ikawa inamtaka AALIYAH. Haya ilikuwa ni maneno ya Mange Kimambi, ambako tukaja tukasikia pia AALIYAH bwana ana mimba ya Diamond, lakini ile mimba kwa bahati mbaya Mange Kimambi akasema ilichomoka. Kwa hiyo sasa AALIYAH akawa yupo tu anasapotiwa na familia, lakini Diamond Platnumz ikawa hamtaki AALIYAH, anamtaka ZUCHU. Sasa mambo yameendelea hivyo, kila mmoja ameendelea kusikilizia kwamba nini kitatokea. Ndio maana hata siku ile ambapo Diamond Platnumz amesema anaenda kuoa, kumbe alikuwa ni ubalozi wa Airtel. Watu wengi sana walianza kusema kwamba huyu atakuwa ni AALIYAH, atakuwa ni AALIYAH, atakuwa ni ZUCHU, atakuwa ni AALIYAH, hivyo yani, au sio? Sasa mambo yameendelea, watu hawa walikuwa wamejifollow kwenye mitandao yao ya kijamii, lakini kwa sasa hivi naona mambo yanachafuka kwelikweli, kwa sababu hapa tunavyozungumza ni kwamba ZUCHU pamoja na AALIYAH wote wamejiunfollow. Na ikumbukwe hawa watu walikuwa ni marafiki, walikuwa wanaishi nyumba moja. Kipindi ambapo AALIYAH ZUCHU hajaweza kwenda kukaa kwake, alikuwa anakaa na AALIYAH. Na AALIYAH huyu amepanga nyumba ambayo ipo jirani na nyumba ya Esma ambayo kapanga pia. Kwa bosi wao ni mmoja. Unaona bwana. Kwa hiyo AALIYAH pamoja na ZUCHU walikuwa wanaishigi pamoja, walikuwa ni marafiki sana. Walikuwa wanashauriana vitu tofauti tofauti kama wanawake. Lakini bwana, kwa sababu ya mgogoro huu wa kimapenzi, basi wameamua kujipiga chini. Wanasema kwamba hakunaga urafiki wa wanawake ambao wanatoka na mwanaume mmoja. Ndio maana hata Tanasha Donna Oketch pamoja na Hamisa Mobetto watu wanakuwa wanastukia stukia sana ule urafiki kwamba hapa kweli kuna urafiki au wanachekeana kichina, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba hakunaga urafiki ambao upo wakati mnashare mwanaume mmoja. Kwa sasa hivi ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya AALIYAH utakuta kamwani follow ZUCHU, lakini vile vile ukipita kwenye akaunti ya ZUCHU pia utakuta kamwani follow AALIYAH. Maanake kila mmoja shika hamsini zake. Tusitake kujuana juana sana, ndo kuharibiana CV, au sio? Sasa baada ya kufanya hivyo, comment za watu kidogo zimekuwa ni nyingi, kwa sababu kwamba ZUCHU kama Zuu, nampenda sana mimi huyo mdada, wacha mkomeshe huyo, anajiita Salima Ali. Huyu hapa anajiita Mzenji Kichaa, amekuja na kusema kwamba sina ubaya, sina ubaya naye. Anasema kwamba ukichukia unanionea bure. Anasema kwamba nacheza. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nitakupiga ujue. Komenti yako hiyo imenichekesha sana leo. Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wake wenza wanahangaika hawa, alafu anayewahangaisha yupo bize kuwatafutia mwenzao mwingine. Kwamba ZUCHU na AALIYAH wanahangaika kweli kweli, alafu anayemhangaikia yuko bize kuwatafutia mwenzao mwingine. Mange Kimambi kipindi Diamond Platnumz ameenda London, alikuja na taarifa kwamba bwana kule London Diamond Platnumz akapata mwanamke mwingine. Walikuwa na hang out, walikuwa na shinda wote pamoja na lala pamoja. Alikuwa ni Lovely Janet, au sio? Ya mama yake na Francia, japokuwa watu walikuwa wanasema kwamba Diamond Platnumz hatoki na mama, anatoka na mtoto. Lakini Mange Kimambi akaja akasema kwamba acheni kunifundisha kazi, anayetoka na Diamond Platnumz ni mama na sio mtoto. Kwa hiyo Mange Kimambi akamuelezea yule Lovely Janet ni mwanamke tajiri, Ndo mtu ambaye anamnunuliaga Diamond Platnumz mavitu tofauti tofauti ya gharama kubwa, ma design unajua zile magucci, ma LV, manini, mavitu tofauti tofauti ya gharama sana, kwa sababu inasemekana kwamba yule mwanamke ana pesa ile mbaya. Ana pesa ile mbaya. Sasa haya ilikuwa ni maneno ya Mange Kimambi, lakini bado hatujasadiki kutoka kwenye familia kwa sababu familia bado haijasema chochote kwamba Diamond Platnumz bwana ana mpenzi London. Huyu mwingine akaja akasema kwamba aliyekwambia ni nani kwamba wake wenza hupendana? Nani huyo aliyesema kwamba wake wenza hupendana? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kumekucha na makucha yake. WCB wanaona kukaa wiki hata moja bila kujadiliwa, yani ni swala gumu sana kwao. Yani ni kama vile askari wa Afrika bila kufanya kazi kwa mikwala mikwala, wanahisi watapoteza mvuto. Ndo hawa sasa. Yani hapo wao wanasubiria kile ambacho wamependa. Yakaja akasema yani hapa ndo umeshaanza kuwajadili kiufupi. Kwa sababu kwamba yani wewe ndo unaona leo, mbona wameanifoliana zamani kabla hata Ramadhani? Kwa sababu kwamba kweli kabisa ile inawahusu nini? Kwa sababu kwamba mbona muda sana ndugu yangu hawa washajipiga chini kitambo. Kwa sababu kwamba kawaida bwana kwani wanalishana mpaka mshangae. Huyo mwingine akaja akasema kwamba pwagu na pwaguzi. Kwa sababu kwamba kwani lazima jamani kufuatana kwenye mitandao ya kijamii? Kwa sababu kwamba yeye asubiri msanii atoe nyimbo amtangaze kwenye kipindi basi, lakini msanii hawezi kumtangaza mtangazaji, sawa eh? Kwa sababu kwamba kwa hiyo sisi natuhusu nini jamani? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mchongo tu huo. Kwa sababu kwamba wewe ungekuwa wewe ungeweza. Eti wewe ungekuwa wewe ungeweza. Ungesema kwamba hawajawahi kufoliana hawa. Kwa sababu kwamba lakini sisi haituhusu, wacha tuzidi kutazama tu. Okay. Comment yako hapo chini sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.